Alexander TV for professional update.
Kama hujui Manakali inapatikana ipo camp hapa hapa hivi. Chukua vijiji vitatu, chukua vijiji vinne. Kade, Wakiingereza wanasema K2, L2, nasikia L2, yani LD, nasikia chukua MD M2, chukua ND N2, yani ND Kiingereza hicho.
Unaweza Kiingereza sana mwanangu.
Abisi mwalimu profesa Kiingereza.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tutapiga story na Kasko Boy Chawa. Leo anakuambia ajaja kama chawa bali amekuja kama afisa mwongeaji wa timu ya Manakali. Kwa kaa chonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Karibu boss.
Aya, nimekaribisha, nimekaribiwa. Nimekaribisha, nimekaribia.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Nipo barida ente.
Na kuona bro.
Babane, sasa hivi mimi sio kama wakina Macha wasijua wakina Mbosso, wakina sio koto, hapana. Mimi sasa hivi ni afisa wa habari, afisa wa habari
Wa timu wa Okay.
samahani kidogo. Afisa wa habari, msemaji wa timu ya Manakali sasa hivi ndio mimi Kasko Boy. Mimi sasa hivi ndio msemaji wa timu ya Manakali.
Ya Manakali.
Yeah.
Naona madili yanavyogongana bro.
Ndugu yangu, ana dili ni nyingi. Wewe ukiwa chawa lazima upate dili za kikubwa.
Okay?
Kuwa afisa wa habari wa timu ndugu yangu sio mchezo. Sasa ni mtu ambaye unatumia kwanza busara.
Naonekana.
Unaongea vizuri. Unajua kutafakari ya nyuma na ya mbele.
Okay?
Au ukapata afisa tu habari kwa kukurupuka tu umelala usingizi, nipande afisa habari wa timu. Hamna. Mpaka kupatia nafasi juu kama wamekuchunguza wewe ni mtu gani? Ndio maana nafasi ya timu ya usemaji nimeupata kwa haraka.
Kwa haraka.
Nimeshukuru sana jamani timu ya Manakali.
Yaani umefaa sana.
Mimi nimefaa, yani mimi sio nimefaa, nafaa kufanya ile kazi kwa maana ndio kazi yangu.
Ndio kazi yako.
Ndio kazi yangu ambayo sasa hivi nafanya kazi kwa utaratibu wa timu.
Okay?
Yaani nafanya kazi kwa timu ikinipa utaratibu nafanya bwana.
Unafanya kazi.
Acha nikwambie utaratibu ndugu yangu mwandishi wa habari. Utaratibu wa nani wa msemaji wa timu. Sio eti unaongea kitu kurupuka kwenye mbele ya watu, hapana. Unapaka tu utaratibu wa kamati ya nidhamu. Yaani mwenyekiti ya wemo, katibu ya wemo, sekretari ya wemo, ndio utaratibu wa kamati. Kisha kwambia msemaji sema hivi naongea. Ninachokiongea kwenye timu ya Manakali ujue kipo sahihi kwenye kamati.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Nishukuru Mungu jamani. Nishukuru.
Kwanza ulipataje hilo deal mwanangu?
Baba ya dili baba ni dili kubwa sana.
Okay?
Hii dili kubwa nimepata na viongozi kwanza wa timu ya Manakali. Na isitoshe nilitafutwa na niliambiwa na bosi mkuu. Wana bosi hao jamaa. Wana bosi ambaye jamaa na hela hizo hela akichukua eti kwa wakimbizi wote wa kambi watakula.
Watakula kabisa.
Huyu jamaa niseme jina lake lakini.
Mtaje.
Huyu jamaa ndio bosi wa timu ya Manakali. Yaani ndio bosi.
Nani?
Huyu jamaa anaitwa Manara Figo 4G for life.
Anaitwa nani vipi?
Ndio bosi.
Figo?
Figo 4G for life ndio bosi wa timu ya Manakali. Nasikia baba?
Yes.
Yaani yule ndio kila kitu kwa timu ya Manakali. Yaani jamaa ukimtoa yule, yaani ukimtoa yule yaani kama vidole. Yaani ukitoa kidole kimoja sio kidole tena. Sio mkono tena huo. Yaani tayari umekuwa na pengo. Yaani huyu jamaa ndio kiboko.
Sasa ulipataje hiyo nafasi ya kuwa afisa mwongeaji wa timu ya Manakali?
Yaani nani bosi mwenyewe huyo nani Figo for life.
Figo 4G.
4G for life.
Okay?
Yaani pamoja na kamati yake mzima wamekaa chini, wametafakari tufanye kitu gani kwenye timu yetu. Wakaona hapana, tutafute afisa wa habari kwenye timu.
Okay?
Yaani sasa hivi timu ya Manakali imepata afisa wa habari, msemaji wa timu ndio mimi hapa. Cha pili, ndio timu ya kwanza kuwa na msemaji wa timu toka dunia iumbiwe ni timu ya Manakali.
Kasko Boy. Ni wewe ndo
Timu ambayo ina rekodi ya kumnyang'anya Bilombe finali ni Manakali.
Manakali.
Timu ambayo ina rekodi ya kuingia finali mara ya kwanza na kuchukua kombe ni Manakali.
Okay?
Kwa hiyo mimi natumikia timu ambayo ina sifa nzuri sana. Yaani ukiwa Manakali au mimi yoyo.
Ina sifa nzuri maana. Okay?
Yaani haumii. Timu ya kwanza kuipiga nani timu ya D1 goli 4-0 ni Manakali.
Ni Manakali.
Bwana.
Ina rekodi nzuri sana.
Ile timu ndugu yangu unaposhikilia ile timu haumii vile. Yaani off kwa pressure.
Au utapata yes.
Yeah.
Hivi ulikuwa mshabiki wa Manakali au ulikuwa wa King?
Mimi nikajua Nikajua lakini awali toka utoto wangu kama nimekulia kijiji cha H ya kwanza pale.
Okay?
Yeah, nilikuwa shabiki wa Mana Day, kipindi iko tu Mana Day. Sasa hivi ishakuwa Mana ka.
Manakali.
Baba ningali mtoto nilikuwa Bilombe Mana Day. Bilombe. Sasa nilipokuja sasa kutoka huku tena kuja huku Kipindi nikatoka Nyarugusu nikaenda Lugufu.
Okay. Okay.
Lugufu ikafungwa nikaja ndani Nyarugusu.
Okay.
Nikawa tena mshabiki wa Manaka.
Maana kali.
Sikuwa mshabiki ndani kwa maana kwa ushabiki kuna aina mbili.
Okay.
Kuna mkereketwa na mshabiki.
Wewe ulikuwa nani?
Mimi nilikuwa mshabiki. Mkereketwa ni yule ambaye anajua masuala ya timu ya ndani na mkereketwa. Sasa hivi sasa nishakuwa mkereketwa. Kwa maana sasa hivi mimi ni msemaji, tena mimi ni mshabiki wa ndani, yaani mimi mkereketwa ati ya Manakali.
Ushakuwa kali.
Jamani, Manakali mmepata mtu sahihi ambaye anajua kuongea, ambaye anajua kutafakari. Jamani, bila tena kusahau tarehe 22 tuna mechi na D1 itakuwa Jumamosi, uwanja wa hapo Young Boys pale.
Mechi na ona.
Watu wawepo wanione, wanitazame nitakachokiongea kwenye mechi kitakuwa kitu gani. Yaani watu waje wengi. Na tunapiga D1 goli 6-0.
Okay. 6. Tunaongeza 2 pa.
Haina shaka. Ukiongeza mbili za kwako wewe. Mimi nasema 6-0 basi.
Si mlipiga 4 mwanzo afu mtapiga zingine 2 na kwa 6.
Sawa, ila sijakuelewa. Awali D1 tulipiga 4. Sasa tumeongeza 2. Wanasema hapana, hii tuongeze kwa sababu afisa habari amekuja kwa kumpa surprise, tumuongeze goli 2, goli 2 tutapiga D1 goli 2. Kwa yaani ndio 6.
Mtapiga 6. Okay, hongera sana.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kupiga story na Kasko Boy Chawa au afisa msemaji wa timu ya Manakali. Anakuambiaje lazima de umoja atelalisha kwa magoli 6-0 vile.
6-0 bila kipingamizi na watu wagomba hata moja, hata la offside haitakuwepo.
Hata la mkono.
Hapana mkono offside, kwa maana ikiwa mkono unaweza kaingia usione, lakini offside haitakuwepo.
Yes, anakuambia eti hata la offside litaingia.
Yeah.
Kwa zidi kuwa nami katika kipindi chote hichi ambacho tunapiga story na Kasko Boy.
Yeah.
Let's go. Bro, kuna issue nyingine ya Mbosso. Mbosso alikuchana sana akamwambia sijui Kasko Boy hana akili kama pungufu fulani. Uliliona, ulilipokeaje swali kama na ile?
Ndugu yangu Mbosso ndole chawa Wanyago.
Yes.
Mbosso kwanza ana njaa.
Ana njaa.
Ukiona kwanza ule unaona alionao ni ugonjwa, akapimwa kwanza.
Okay.
Akapimwe. Kwa maana mtu mnene kama yule hawezi kupigia nyago mfupi magoti.
Yugo. Okay.
Tunajua inakuwa ni aibu. Mbosso anatafuta sehemu ya kula.
Yes.
Anaona mimi nitafanya kitu gani? Bwana nikaenda kwa nyago asubuhi nikatumia msosi nikale. Mbosso ana njaa pale.
Ana njaa.
Ana njaa pale. Nimwambia Mbosso acha kutumikia nyago. Nyago sasa hivi, nyago sasa ametoa ngoma hapa nani? Ngoma hoja alitoa hapa niko gani? Kama sijakumbuka hapa. Kuna hoja alitoa siku hizi hapa. Kipindi
Petit toujours. Ba petit toujours.
Hapana mapeti, kuna ngoma hapa alitoa hapa kipindi alitoka Grand Music ya nani ya Steven Shukuru. Kuna ngoma alitoa hapa.
Sitaki.
Sitaki. Ile ngoma ilikuja moto. Eti ametoa audio. Hivi sasa hivi ashatoa video. Hata chembe chembe za location za video hajatoa. Yaani ndio maana niwaambia hivi, Nyago pale kwa nani Sadike Melody. Hamna kitu.
Hamna kitu.
Hivi Sadike yuko wapi? Sadike amerudi.
Yes.
Hivi tena afanye kazi. Akishafanya kazi Nyago aliingia location. Nasikia?
Yaani Nyago anahangaika.
Yaani hela zote Sadike zimeishia hapo kwa Nyago.
Yes.
Zilipoishia kuingia location ya nani ya shooting. Sasa hivi paka tena Sadike afanye kazi ndio maana na ndio Nyago aingie nani? Aingie mzigoni, yeye ashoot video.
Ya video.
Hamna kitu pale ndugu yangu. Yaani pale kwa Nyago sasa hivi hamna kitu.
Yaani unahisi pale Mbosso yani amefulia kabisa.
Mbosso amefulia. Mbosso nimwambia dogo Mbosso njoo hapa. Nasikia wewe ni mnene kwangu lakini nakuzidi umri. Njoo hapa tukufanye kazi kwa follow. Pale kufanya kazi kwa follow pale una au utalala njaa.
Okay?
Au ulali njaa pale unakula una sasa. Nasikia hivi wapo Dar es Salaam. Nasikia kipindi walipanda train pale station pale Kigoma. Waliambia Kasko tuende, hamna mimi siendi, kuna matatizo kidogo nyumba. Nikarudi. Hivi sasa hivi nilikuwa na enjoy Mbezi. Nilikuwa na enjoy maisha pale Mbezi Beach.
Okay?
Lakini sasa hivi ndio hivyo.
Mambo si mabaya.
Mambo sio mabaya ndugu yangu.
Kuna issue nyingine ya Mbosso. Mbosso aliwachamba wakina Rizkani, I mean Grand Music, aliwachamba wakina Rizkani KNP kuwa hawajui kuimba. Ali at least pale ni Kidi Mnyama peke yake tu. Wewe swala kama na hilo ulichukuliaje wewe kama mtu ambaye ulitoka nao ukaenda naye location?
Ebani, na ndio maana nakwambia eti Mbosso ni njaa.
Okay.
Mtu kama Mbosso anaweza kusema eti Rizkani sio msanii ama hajui kuimba. Rizkani kwanza cha kwanza anajua kuimba.
Okay.
Rizkani anajua kudensi.
Okay.
Rizkani akivaa mavazi anamtoka vizuri.
Okay.
Rizkani japo ni handsome boy. Sasa utamlinganisha na nani pale kwa nani Grand Music yake na Nyago? Nani kwanza mlinganisha? Angerula au nani Kinko? Au si Topolo tu pale.
Lakini anasema kuwa Rizkani hajui chochote, alishindwa na udensi akavamia kuimba, yani amefuata mkumbo vile.
Ndugu yangu, fuatilia ile muziki wa Harmonize kwa Never, Never Give Up. Eti mwanzo ndoto zake zilikuwa kucheza boli. Sasa kamia ghafla kamia kwenye muziki, inawezekana katika maisha. Hata aliona udansa wake hauna
Faida.
faida na unatomtoa. Aingie kwenye muziki, aingie kuimba. Inawezekana.
Yaani usimlaumu kabisa. Yaani mtu kuna kuelekea kila mtu ndo huko huko. Yaani Rizkani ameingia sehemu sahihi. Ameona kule dansa huna kitu, akaingia masuala ya kuimba. Na kwa kuimba anajua kuimba tena na kuimba. Wewe ushaona hii ngoma nani? Hii ngoma walitoa video Kigoma hapa. Ushaiona?
Hiyo nimeiona.
Unaona anavyocheza?
Yeah, anajitahidi.
Acha jamani hatari.
Kidogo onyesha mashabiki.
Jamani hatari ule.
Waonyeshe mashabiki.
Hii mtu jamani hatari.
Oh, Rizkani huyo.
Rizkani, jamani hatari ule.
Ken Pina aliambiwa kuwa hawezi kuimba, hana kipaji yule.
Yeah.
Yani yeye aache tu.
Sasa hivi ukimtoa Emoda na ukimtoa Emoda na dogo nani na nani na nani hapa na Dalton Gucci, hakuna marapa na mzidi KMP kambini, hayupo. Hayupo.
Hakuna kabisa.
Na hata kuwepo.
Alafu Kedi Mnyama
Kedi Nyama. Kedi Nyama anajitahidi. Lakini kwa KMP bwana bado sana.
bado sana.
Bado sana.
Lakini pia anaweza sana.
Tunajua Kedi Nyama anarapua kwa haraka haraka.
Okay?
Lakini tukisema eti yale maneno ambayo yanasikika ili asikike vizuri kabisa.
Okay?
KMP baba ni ipo juu.
Ken People kabisa.
Ipo juu ya. Ipo juu. Japo tupo kwenye kundi moja lakini kuna level zinazidiana kidogo.
Unawaambia nini ambao wanasema eti Rizkani, yani I mean Grand Music ya kina Rizkani hawajui kuimba?
Wao jamaa wanajua kuimba.
Okay?
Wote wanajua kuimba. Kwanza mtu ambaye tu watu ambao hawajui kudansi vizuri tu kwenye nani kwenye kundi ni KNP na Kedi Nyama, sio maamuzi marapa. Lakini ukiingia Young Dee, ukiingia nani Rizkani kucheza, jamaa wao jamaa ni hatari.
Rizkani ni hatari sana.
Yaani kipindi pale Tanini Sun City pale Kigoma, walipokuwa wananichezea pale, nitaka kuanguka kwenye ghorofa pale.
Raha.
Kidogo nianguke. Wao jamaa wanacheza, utafikiri ni malaika. Kama vile kama nani marehemu nani hapa nani ni teacher kwa nani kwa jamaa alifariki hapa Afrika Kusini hapa kama
Nani? Costa Titch.
Costa Titch ndio huyu jamaa nafikiri Diamond.
Yes.
Vile vile anavyocheza.
Alikuwa anapigaje hizo?
Bwana. Mara hivi, mara hivi. Sielewi jamani.
Hii.
Ndugu, maisha yanaliwa.
Kazi anaweza sana.
Maisha yanaliwa. Kama una pesa ndugu yangu, nenda kalime.
Nenda karibu.
Yeah.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Neno moja kwa Mbosso.
Mbosso namwambia pambane sana.
Apambane.
Apambane kufika level kama kuna Kasko Boy inabidi apambane sana.
Yes.
Atukane sana, ashauriwe sana, asipokubali ushauri atakuwa chawa kama mimi. Ya inabidi avumilie matusi, yani avumilie chochote kitakachotokea. Ana asipovumilia, yani ni bado sana.
Yes, neno moja kwa Mbosso kuhusiana na ile alilosema kuwa Kedi Grand Music kina Kedi Mnyama hawajui kuimba.
Mbosso, jirekebishe kauli yako. Wale wa jamaa cha kuimba, uwezo wanao, mabosi wanao, pesa wanazo. Kwa hiyo kama upo pale Grand Music ya kina Nyago, njaa kama inakusumbua, njoo pale watakupatia chakula utakula. Ndio hivyo.
Yes.
Namshauri tu kama ndugu wangu yule.
Kweli.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Kasko Boy anakuambiaje kuwa Mbosso kama ana njaa aje pale Grand Music atapewa chakula.
Hata hela anaweza kapewa tu pale. Atakula vizuri.
Msaidie.
Sasa hivi nikipiga simu Shukuru sasa hivi atamtumia hela atakula.
Atakula kabisa.
Atakula kabisa. Kwa kuna njaa. Sasa hivi bosi ameondoka nani Sadikei.
Sadikei.
Sasa hivi kazi imeisha pale. Wanaikalia Grand Music collab, Grand Music sijui Genge, sijui nani, Zoo, sijui Faida, nani utaikalia pale. Pale kumechoka. Yeah, so unajua pale ni enga walimbi, hamna kitu tena pale.
Hakuna
Hamna kitu. Wanaikalia tu collab lakini wafanye kazi zao sasa hamna.
Hakuna.
Unaona kazi totoka ojo kuna nini? Wapo kimya.
Issues zimeisha.
Wamezima.
Kuna baki Kasko Boy awe manager wao.
Pale subiri nitasema nitakuwa bosi wao. Subiri sema nitakuwa bosi wao pale.
Itakuwa kabisa.
Nitakuwa bosi wao pale.
Yes.
Yeah. Bila shaka kabisa.
Yes. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV, tunazidi kupiga story na Kasko Boy Chawa. Anakwambiaje siku zijazo atakuja kuwa chawa ya Grand Music ya kina Nyago.
Sio chao wewe.
Nani?
Sio chawa, nitakuwa bosi.
Atakuwa bosi ya Grand Music.
Sisi kwa chawa kina wale mimi.
Utakuwa nani?
Sasa hivi siwezi kuwa chawa kina Nyago, mimi nitakuwa bosi.
Wa kina Nyago.
Wakina Nyago nitakuwa bosi wake. Naona bosi nani meneja yake anarega rega hana kitu chochote.
Utakuwa zaidi. Hana hela.
Hana hela. Hela zimeisha kwa pombe, kwa ametumia credit za pombe pale.
Huruma sana.
Huruma nalia kwa. Nalia machozi.
Pole sana.
Nishapoa ndugu yangu. Hii ni huruma. Msanii kama vile Nyago anaendeshwa na Tadikei ambaye ana hela.
Hana hela.
Machozi yananitoka sana.
Na Kasko Boy ananung'unikia Nyago kuendeshwa na Sadikei ambaye hana hela.
Yeah.
So neno la mwisho kwa mashabiki.
Bali mashabiki nataka niwaambie neno la mwisho. Sasa hivi mimi Kasko Boy ndo afisa mtendaji wa tena msemaji wa timu ya Manakali. Kama hujui Manakali inapatikana ipo camp hapa hapa hivi. Chukua vijiji vitatu, chukua vijiji vinne. Kade, Wakiangalia wanasema K2, L2, nasikia L2, yani LD.
Sikia, chukua MD M2, chukua ND N2, yani ND Kiingereza hicho.
Unaweza Kiingereza sana mwanangu.
Abisi mwalimu profesa Kiingereza. Yeah.
Profesa, hongera sana.
Sasa hivi mimi ni afisa wa habari wa timu ya Manakali. Ukiona mwingine fake, yani usipopata taarifa kwangu, yani ujue ni utape.
Ni utapeli.
Taarifa ni chukua taarifa kwangu mimi.
Okay.
Nikupatie taarifa sahihi ya timu ya Manakali.
Ya Manakali.
Manakali.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tulipiga mastori mengi na Kasko Boy Chawa au msemaji wa timu ya Manakali. Ko behind camera niko na director Zege, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.